Ada wanaotozwa si kwa sababu kuna kitu ambacho kinatumika zaidi ya zile huduma. Wanatozwa ada kwa ajili ya chakula chao, maisha yao ya kukaa pale. Na kama utakumbuka kwamba kabla ya kituo chetu kile ni rehabilitation center, ni kituo cha marekebisho. Hizi huko mwanzo walikuwa wako kwenye taasisi hizi za binafsi ambazo zinaitwa maarufu kwa sober houses. Sasa kule wanalipishwa ada na wanakaa pale kwa ajili ya kuwatoa katika hali walio ili waingie kwenye hatua nyingine. Lakini sasa serikali ikaona ni vizuri sasa kuwa na kituo maalum kwa ajili ya kutoa huduma za hawa waraibu ili waweze kurekebishika katika mifumo iliyo bora zaidi. Mfumo wa rehab ni nini? Rehab mfumo mmoja ni ule kwamba wanarejeshwa, tofauti na ile ya soba ya ile ilikuwa ni coat and coat, kavu kavu, kwamba unakwenda pale katika kile kipindi ambacho ndio unatoka kule, kwa hivyo lolote lile linaweza likakuathiri. Lakini huku ni mara nyingi unaweza kuanza kwa kutumia hizi dawa ambazo wanapata kidogo kidogo ili ifikie mahali kwamba sasa mpaka iweze kuondoka. Sasa ndio maana nasema kwamba pale lazima uwe unalipa. Lakini ni rehab kimekwenda zaidi ya hapo kwamba katika kipindi kile ambacho ataishi pale ndio akae tu pale, lazima tuongeze sasa. Tunaongeza kwamba akikaa pale aweze kufundishwa kitu ambacho akimaliza muda wake pale akiwa msafi, akija huku uraiani awe amepata ujuzi. Na ndio maana kwamba tumeanzisha pale kuna garage. Kwa hivyo kwa wale vijana ambao watataka kujiunguza kwenye garage, kwa hivyo atafanya shughuli za ufundi wa magari. Tumeanzisha kilimo cha mboga mboga cha greenhouse ili akitoka pale awe ni mtaalamu wa kuweza kufanya mradi huu wa mboga mboga. Tumeanzisha pale mradi wa ufugaji, kuna mradi wa ufugaji wa kuku, kuna mradi wa ufugaji wa ng'ombe, alafu tumeanzisha na mradi wa ushoni. Sasa katika miradi hiyo mitano, kila mmoja anatakiwa achague ule ambao mwenyewe anaupenda, ili akiondoka pale, akishakuwa msafi, akishaachana na yale madawa tayari, kishapata kile kipindi, akirudi huku anatakiwa awe raia mwema, aweze kutumia fursa ile kwa ajili ya kujifunza mambo mengine ambayo yatamsaidia katika kutekeleza shughuli zake. Kwa hivyo sio kwamba akae pale tu kwa ajili ya nini. Sasa ile gharama si tu kwamba unamkwaza mzazi pale, si mzazi tunamsaidia, kwa sababu hata huyu kijana aliyepo pale akiwa nyumbani kwako lazima umpatie chai, lazima umpatie chakula cha mchana, lazima umpatie chakula cha usiku kama mwenyewe unachokipata. Sasa ni kusema pale unachukua portion ile ile ambayo ungeweza kutumia kwako ili kuweza asaidiwe yule kijana wako. Lakini jengine zaidi ni kwamba akiwa nyumbani kwako, ikiwa anaendelea kutumia hata hicho kilichoko nyumbani kwako ataendelea kukitoa. Sote hapa mashahidi kwa kiasi gani jamii zimeathirika zenye familia yenye mtu mmoja kwa moja. Sikwambii sisi pengine mtu aliyokuwa hana familia, lakini yule mwenye familia moja kwa moja pale nyumbani kwake pakuwa na chupa ya chai, kukuwa na upande wa kanga, kukuwa na kiatu, kukuwa na kitu kingine chote kinaweza kwenda, alimradi apate ule nafasi ya kupata uraibu. Kwa hiyo tunamsaidia, lakini pia tunaisaidia jamii. Ni wangapi sasa hivi ukiingia misikitini, kitu cha mwanzo unatafuta wapi ukahifadhi viatu vyako. Kwa hivyo kwa njia moja au nyingine kila mmoja ameathirika na janga hili. Kwa hiyo sema pale ni kituo ambacho kinaweza kitusaidia kupunguza kasi ya hawa vijana wetu ambao wanajiingiza kwenye dawa za kulevya.